Mpenzi mtazamaji wa Manara TV, kama tulivyokuambia tangu mwanzo, asubuhi kabisa tulikuletea update ya kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na msiba wa mzee wetu almaarufu kama mzee wa Mjegeje. Na hapa tupo makaburi ya maduka mawili Chang'ombe, ambapo tumekuja kumpumzisha mzee wetu mzee wa Mjegeje. Na huyu hapa ambaye unamuona mbele yako ni mmoja kati ya watu aliyemsindikiza mzee wa Mjegeje. Nadhani mapenzi pia na ukaribu aliokuwepo nao wa kikazi na wa kifamilia pia. Shifta na wai.
Bwana poa sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Pole sana.
Shukran sana, nashukuru. Na hii ni ya kwetu wote kabisa.
Kidogo tu nataka uniambie ni kwa jinsi gani ambavyo ulimfahamu mzee wa Mjegeje.
Kwanza naweza kusema mzee wa Mjegeje ni rafiki, ni kaka. Mimi kwa upande wangu sina cha kuweza kufanya, kilichonifanya ni kukurupuka na kuja haraka kuja kumpumzisha mzee wangu. Kwa sababu kwanza naamini ni Muislamu mwenzangu na ni njia yetu wote ni moja. Mimi kwa upande wangu amenisupport sana, nilikuwa na baadhi ya kazi zangu nikimshirikisha, hakuwahi kurudi nyuma. Kwa hiyo hata mimi haijanifanya niweze kurudi nyuma. Kwa hiyo kiukweli mimi naweza kusema ni kaka. Yani ni kaka. Nikisema ni kaka najumuisha kila kitu. Ni mtu wangu wa karibu sana sana sana, na amekuwa na mimi kwenye baadhi ya mambo, lakini pia amekuwa na wasanii tofauti tofauti kwenye kazi zao, kwenye shughuli zao tofauti tofauti, kuwa support, kusaidia. Unajua alipopata trending yake ya mzee wa Mjegeje, amejitoa katika sehemu tofauti. Kwa hiyo hivyo vitu vingi vimefanya viweze kusukuma hata mimi kuweza kufika hapa leo.
Sawa. Kifo chake kimekuwa cha ghafla sana sana sana. Ni asubuhi tu watu kupitia social media, Instagram na nini, watu wameona taarifa hiyo. Wewe taarifa ya kifo cha mzee wa Mjegeje ulikuwa nao before? Maana tumesikia alifariki usiku wa jana saa 7. Wewe taarifa umepata saa ngapi?
Mimi taarifa nimeipata saa 9 jioni leo, kwa sababu nilikuwa kwenye shughuli zangu nyingine, sikuingia mtandaoni kabisa. Naingia tu hivi na sikushika simu, nashika simu naanza kuna simu zinaita. Bwana mzee Mjegeje kafariki, mzee Mjegeje kafariki. Nikabidi niingie katika group la Tasuba kuangalia, nikaona kweli wamepost, nikaona baadhi ya media zimepost, nikaona yes, ni kweli. Kwa hiyo ikaniinua tu haraka kuuliza msiba uko wapi mpaka kuweza kufika hapa. Kwa mimi taarifa nimeipata late na nimeweza kufika. Just imagine saa 9, lakini saa 10 nimeattend msiba na sasa hivi tumetoka kumpumzisha hapo mzee wangu. Yaani kiukweli msiba umenigusa, ni kwa sababu ni msiba wa ghafla, kuto kutaraji na kuto kujua. Lakini nataka nitoe rai na wito kwa wasanii wenzangu, tuache kukimbilia kwenye sherehe tu, kwenye mambo ya furaha tu, kwenye mambo ya matatizo kama haya. Tunaomba kwamba pia tuweze kukimbiliana. Kama unavyoona idadi imekuwa ni ndogo sana ya wasanii kuweza kufika hapa, lakini mzee ameweza kuattend kwenye vitu vingi sana vya wasanii na kujitolea kwenye kazi nyingi za watu. Lakini mwisho wa siku watu huwa wanakukimbilia kwenye sherehe tu, kwenye matatizo watu hawakukimbilii. Kwa hiyo wasanii wenzangu, naomba tuweze kuwa na wito kwenye hili. Leo ni kwake, kesho ni kwetu.
Sawa, Shifta mna namba kubwa sana za watu ambao wanawatazama, na kwa taarifa za meneja wake wanasema kampeni ya kumchangia mzee wa Mjegeje kunusuru uhai wake kwa maradhi aliyokuwa nayo ilianza muda mrefu sana. Kwa nini hatukuona nyinyi kama wasanii, watu wake wa karibu ambao mlikuwa mnafanya nao kazi mkisupport hilo?
Swala hilo ni swala la sadaka. Swala la sadaka si la kujionyesha kwa sisi wenye imani ya Kiislamu. Kwa sisi ambao tuliweza kuparticipate, tuliparticipate kwa nafasi zetu, walioweza kuparticipate waliparticipate, lakini namba kubwa sana wasanii nadhani haijaweza kuparticipate. Umenielewa? Siwezi kusema shida ni nini, ni vile tu katika mwanadamu anaguswa vile anavyoona hiki jambo linanihusu kwa namna gani. Unajua mtu yote ili aweze kusupport na kusaidia anaona hili limenigusa kwa namna gani. Lakini sisi wasanii ni wamoja, yani wote tunafanya sanaa hii moja. Leo usiponihitaji, kuna siku tu utanihitaji. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba tuweze kuwa na umoja, tuwe na mshikamano ili matatizo kama haya hata muda mwingine si kuchangishana. Tungekuwa na mfuko wetu ambao unaweza kutoa fungu tu mzee akaweza kutibiwa. Lakini watu wengi kuchangishana. Naomba viongozi ambao wanahusika na masuala ya filamu Tanzania, hata serikali pia iangalie vyama vilivyokuwa vinasimamia COSOTA, bodi ya filamu, haya masuala ya kuweza kuyatolea macho sana. Unajua kumchangisha mtu mmoja mmoja inakuwa ni changamoto. Lakini kama wasanii wakibanwa katika engo fulani, hii ni ya matatizo. Mmoja wenu anapopata matatizo, kutakuwa kuna sekta, kuna fedha inatakiwa katika kazi unayopeleka inakatwa, inaingia kule, ili mradi jambo linapokuja kutokea la mwenzenu, hakuna tena mambo ya watu kuongea, kwani watu hawajachanga, kwani watu hawajafanya nini, tayari mtu alishakatwa. Na wasanii wote ni wanachama, wana kadi. Kwa hiyo kama kadi zipo, kupitia zile zile kadi kuna ada inaongezwa kwa sababu ya matatizo.
Cha mwisho ambacho sisi tunapenda kukifahamu ni kwenye kazi ambazo mlikuwa mkishirikiana, labda ni moment gani nzuri au mbaya ambayo unaikumbuka kwa mzee?
Ni moment nzuri sana naikumbuka, nadhani hata baada ya hapo kuna video nitaipost ambayo nilikuwa naye for the last time Bagamoyo. Alikuja kwenye kazi yangu moja ambayo nilikuwa nikishoot na kutuchangamsha sana. Ni mtu ambaye anapenda furaha, ni mtu wa raha, ni mtu ambaye hana makasiriko moyoni, muda wote ukimwona anapenda utani, anapenda muwe mmechangamka. Kwa hiyo moment nzuri kwake ambazo mimi nazikumbuka ni moment za furaha tu. Sina moment ya karaha yoyote ambayo naikumbuka kwa mzee wangu. Ndio maana hata imenifanya mimi kuweza kuapa, nikiyakumbuka yale yote alikuwa akiniita, Shifta mnyama mkali, yeah. Anafika pale anajaribu kunitania vile anavyoona tunaweza tukafurahi. Hivyo ndio hizo moment ambazo mimi nazikumbuka zaidi.
Sawa, pole sana.
Asante sana, nashukuru.
Tuko pia na baadhi ya wasanii ambao wamefika hapa makaburi ya Chang'ombe kwa ajili ya kumpumzisha mzee wetu, mzee wa Mjegeje. Nataka kuanzia hapa. Kwa nini namba ya wasanii imeonekana chache?
Kwa sababu moja ambayo ilitufanya mpaka wasanii kuwa wachache sehemu hii, kwa sababu ya huu msiba ulitangazwa utafanyikia Sinza. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia nilikuwa safarini, nilikuwa naelekea Sinza, lakini nimekatisha safari ya kwenda kule kutokana na mabadiliko ya sehemu ambapo wanapokuja kuzikia. Kwa hiyo kwa taarifa za kwanza alizotangaza nani ule nani Lokole, kwamba tulijua kwamba msiba utafanyikia kule, lakini mwisho wa siku taarifa za msiba zimekuja zimebadilika. Kwa hiyo mimi na imani watu wengi imewachanganya hii hali ya ubadilikaji wa taarifa ya msiba.
Meneja wa aliyekuwa mzee wa Mjegeje, yeye analalamika kipindi mzee ambacho anaumwa hakukuwa na support ya wasanii. Walikuwa wakihangaika wao kama wao. Hii inasababishwa na nini?
Hii kwanza ileti picha nzuri, kwa sababu ni mtu ambaye muda wote kama unavyomuona, muda wote machozi yanamtoka. Ni muda wote ambaye ni mtu ambaye anaumia na hichi kitu. Umeona? Muda wote tumefanya interview baadhi ya mbili tatu, ni mtu ambaye anaongea kihisia zaidi kwa sababu ya tukio ambalo lilotokea, na mengi ambayo na imani hata kama mkimtafuta na mengi ya kuyaongea kwa sababu muda mwingi alikuwa naye. Umeona? Ila pia mimi ni msanii, nafanya harakati za movie, nafanya music, pia ni model kwenye video za wasanii. Umeona? Ila nilikuwa naomba kwanza nijitambulishe kwa sababu wengi wao wanaweza kawa wananifahamu, lakini jina mimi naitwa Ben Love Star, ni msanii wa movie. Umeona? Na nimekuja hapa kumsindikiza ndugu yangu. Pia ni comedian, nimefanya naye comedy mbili tatu. Umeona? Ni mtu ambaye tulikuwa ambao ni mtu ambaye ni mshauri wangu pia kwenye mambo ya sanaa. Umeona? Na pia anafanya mziki ambao unafanya yeye, mziki wa Singeli Laza ule. Umeona? Kwa ni mtu ambaye kwa mimi binafsi imenigusa sana na hichi kitu ambacho kinachoendelea situation toka asubuhi, ule mzozo ambao ulikuwepo asubuhi kwamba anazikwa huku, anazikwa huku. Kwa ile kitu naye pia imeleta mabadiliko makubwa ambao kwa watu ambao binafsi wapo karibu na yule mtu ni kitu ambacho kimewaumiza sana, japo wanasemaga ndugu siku zote wana nguvu kuliko mtu binafsi, ama wewe ni rafiki tu. Utaongea, mwisho wa siku watu watafanya uamuzi wao ambao watasimama kama ndugu.
Sawa. Kama mwanatasnia mwenzako na mtu ambaye alikuwa na power yake kwenye jamii kwa nafasi yake, labda unahisi kitu gani ambacho utakimiss kwake?
Kitu kwanza kikubwa ambacho mimi nitakimisi ni ile kauli yake ambayo alikuwa anaitumia. Ile kauli haitokuja kufutika mpaka kizazi itakuja itaikuta ile kauli, kwa sababu ni kauli ambayo alikuwa anaiongea. Aliiongea kimasiala, lakini ilikuwa ni kauli kubwa. Nadhani uliona video interview nyingi ambazo alizozipata, watu wengi walimfuata kwa sababu ya lile neno. Labda Mwanaizi alimfuata kwa sababu ya lile neno. Umeona matangazo mengi ambayo yalipita hapo katikati kiupande wake kwa sababu ya lile neno. Kwa lile neno mimi na imani ni neno ambalo alipewa tu kipawa na Mwenyezi Mungu akifanye, lakini Mwenyezi Mungu kile pawa alompa lile neno, neno likawa kubwa. Umeona, kwa sababu kila unalolizungumza wewe binadamu unalizungumza unaona kawaida, kitu chochote unaweza kukifanya unakifanya kawaida, lakini ndio nguvu ya mafanikio yako. Kwa hiyo lile neno lake lile lilikuwa ndio nguvu ya mafanikio yake. Kwa hiyo litaendelea kuishi lile neno.
Poleni sana.
Asante sana. Pia nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja kutusapoti. Umeona, tunawashukuru sana. Pia tunaomba uwepo wenu sehemu kama hizi, leo kwa huyu, kesho kwangu, kesho kutwa kwa msanii mwingine. Kwa hiyo tumependa kwa kifupi kwa ushirikiano wenu. Tunawapenda sana.